Na kitu ambacho ulitegeshewa katika ulimwengu wa roho, na kuanzia tarehe ya leo nakiona hicho hapo, hicho hapo, ndio, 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 hicho hapo, hicho hapo, hicho hapo, hicho hapo, nakiondoa. Free. Hautateseka tena. Leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kitu ambacho naona alitegewa kikawa kama mtego na ikafungwa kama kamba katika mguu wake. Huu mguu huu hapa hapa, angalia, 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 na kata. Free. Free. Yes, hakuna tena kuteseka. Kila kilichofunga kibebe vitu vyake na kutoweka. Free. Hata nikipita tu hivi nguvu ya Mungu inatembea tu. Angalia, angalia, hebu angalia, hebu angalia, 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 angalia. Umeona nguvu ya Mungu inavyotembea? Angalia, angalia. Kuna kitu kinafanyika hapa, watu wanafunguka kwa kusimama tu hivi. Nguvu ya Mungu inasafiri. Angalia, angalia. Mwache, angalia, wacheni. Nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi. Nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi. Yule binti pale, yule. We binti mdogo yule pale. Ndio. Simama. Kuna kitu ambacho ulishikishwa bila we kufahamu, kwa mkono wako wa kushoto kilikuwa kimeandikwa maandishi ambayo hukuwa umeyaelewa. Ndio. Kiliandikwa maandishi ambayo we hukuwa unayaelewa, ukakishika kwa mkono wa kushoto. Nyanyue tena. Lakini kwa hapa Mungu ananiongoza kuachilia upako wa kufuta kitu ambacho ulikuwa umeshikishwa. Free. Ndio. Ndio. Na ninyi wawili hapa na wafungueni. Na wafungueni. Free. Free. Binti yangu, kuna agano ambalo ulipewa na hukujua umepewa agano fulani. Hili agano ni la kimashetani. Kazi yake ni kukufanya uchumi wako uanguke. Ndio. Mmesikia? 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 Mmeona jibu hilo? Hilo agano ni kukufanya uchumi wako uanguke. Kila ukifanya kazi ni kama unasomba uchumi kupeleka kule ambako agano hilo uliapishiwa. Ndio, ndio, ndio. Hilo agano alilofanyiwa huyu binti ni ili aweze kusomba pesa kupeleka. Kila akifanya kazi zinakwenda, kila akifanya kazi zinakwenda, hazikai kwake. Leo ni mwisho. Nafuta hilo agano. Free, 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 free. Msogeze hapa tena kidogo. Nataka mkono wake wa kushoto aweke kwenye kifua chake. Huu mkono weka kwenye, fuatisha ninavyoenda. Anza, twende. Twende. Mpaka hapa. Pokea. Free. Free. Mwache hapo chini. Mwache hapo hapo. Operation inaendelea. Mwache, operation inaendelea. Ninakufutia nuksi ambazo naziona zimekuja mbele ya njia yako. Nazifuta zote, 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 zote kabisa. Zote. Yes, yes. Mwache anapokea nguvu ya Mungu. Kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yake dakika hii. Kikubwa, kikubwa kabisa. Nuksi zilizotumwa zikaja mbele yako ili kukuzuia mafanikio yako, leo ni mwisho. Free. Free. Free.
Kuna vitu ninavyoona vingi sana hapa. Huyu dada aliyopiga magoti, huyu binti aliyopiga magoti mbele yangu, vingi sana. Naona mioto inayochomwa hirizi. Hii mioto inayochomwa hirizi ni kwa mganga wa kienyeji. Kuna vitu vilipelekwa viwe hirizi ili kuweza kutesa maisha yake. Umesikia? Umesikia? Ili kuweza kutesa maisha yake. Ndio. Lakini leo namfungua kuanzia tarehe ya leo. Namfungua kabisa. Hakuna kuonewa, hakuna kuteswa tena. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea. Imekuwa kwako. Free. Ndugu simama. Simama, njoo hapa mbele yangu. Ndugu, unaona umefukiwa chini. Aliyekufukia chini ana uwezo kuliko wewe. Anataka ateketeze kila kitu ulichoweza kufanya kazi kwenye maisha na maisha yako yawe duni. Leo hii nakutoa hapo ulipofukiwa, ninakuketisha mahali palipoinuka na ninarudisha thamani yako ya maisha yako. Mikosi na balaa zilizokufuata nazitoesha kuanzia tarehe ya leo. Free, free kuanzia tarehe ya leo. Uko huru kabisa. Uko huru kabisa kuanzia leo. Hautafuatiliwa tena na nguvu za giza. Huyu mwache, anachuma fedha anazipeleka kwa aliyemfunga. Kila anachokifanyia kazi anakipeleka kwa aliyemtuma. Pamoja na huyu. Pamoja na huyu. Ndio, huyu. Angalia, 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 angalia. Rudi hapa. Wewe. Rudi. Unataka kupigana? Aliyekufunga na muamuru aondoke. Free. Na unarudi kwako wewe. Unafanya kazi kwa bidii sana, lakini kila ukishika fedha zinapotea, zinakwenda kwa aliyekufunga. Na kitu alichokufunga kiko hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, hicho hapa. Ndio. Leo mimi kama nabii wa Bwana, kwa mamlaka Yesu alionipa, na kufungua. Free. Na wewe nakufungua kutoka katika vifungo ulivyofungwa. Kuna vifungo na viona vizito sana ambavyo umefungwa kamba kila sehemu. Kila sehemu. Natamka ufunguliwe. Angalia. Yes. Yes. Na wewe pia natamka ufunguliwe. Ndio, ndio. Natamka ufunguliwe kuanzia sasa. Yes. Oh, this is powerful. This is absolutely powerful. Powerful. The power like you've never seen before. Na kwa mamlaka aliyonipa Yesu Kristo, ninyi wanaume watatu hapa mbele yangu, huyu wa kwanza, huyu nyuma wa pili, na yule pale watatu, na watupia nguvu ya Mungu kwa ajili ya kuwasafisha na kuwabadilisha maisha yenu. Free! This is powerful.
Powerful. Powerful. Kuanzia sasa vitu vilivyokuwa vinakutesa wewe. Ndio. Ndio. Huyu alikuwa amesetiwa kubebeshwa mizigo ya mizimu ya kichawi. Huyu alikuwa amepangiliwa kubebeshwa. Leo nimemkamata. Leo nimemkamata. Huyu babako yuko wapi? Eh? Wapi? Eh? Kwa muda gani?
Kwa muda wa kama miezi 3 sasa.
Mwambie atoe sadaka ya ukombozi mara mbili. Kuna kitu vimetumwa kufuatilia kazi zake. Nyenyue huyo hapa mara moja. Nyenyue mara moja. Ndio. Niangalie hapa. Mizigo uliotumwa kubebeshwa ninakutua yote. Free. Mwache. Moja ya nguo zako ulizokuwa unatunza zilikuwa zimefungiwa kitu. Naona hata sasa kwenye sanduku fulani zilifungiwa kitu kwa ajili ya kunyonya, zinanyonya kwenye maisha yako, zinanyonya damu, zinanyonya uchumi, zinanyonya kila kitu. Kuanzia sasa na kutamkia kufunguliwa. Free. You're free. Nyenyue wewe hapo. Angalia jinsi ambavyo umenyonywa pia. Angalia, angalia jinsi umenyonywa. Huyu amenyonywa kila kitu, kila kitu. Look at this. Look at this. Mnyenyweni hapa. Mnyenyweni nitoe mapepo yaliyomnyonya. Kuna mapepo yanamnyonya ndani yake, yananyonya damu yake, yananyonya kwenye kizazi. Na hesabu mpaka tatu yatoweke. 1, 2, 3. Free.